Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unanifuatilia katika kipindi hichi bora cha Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika maeneo haya adhimu kabisa, tukiwa na mwamba wa miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Lengo kubwa ni kuletea mada muhimu sana katika kipindi hichi bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini awali ya yote lazima tuanze na kumsalimia mwalimu wetu Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Baada ya hapo tujue ni kitu gani ambacho leo katika kipindi hichi maalum tumecho kuwaleteeni biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam mwalimu, vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa tupo katika situ min Shawwal, hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Mashaallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, sasa hapa leo tukiwa na mwamba membani Dr. Sheikh Yusuf Diwan katika kipindi bora kabisa. Leo kuna njia maalum ambayo mimi binafsi yangu ningependa sana mwalimu Dr. Sheikh Yusuf Diwan anielekeze, lakini pia na ni kwa faida yako wewe ambaye ukiwa katika chaneli hii bora, ukiwa unatazama vizuri kabisa na kuweza kustafidi elimu hii ikawa ni bora kwako na ukaweza kupata manufaa yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa kidogo nilikuwa nataka nipate utaratibu na njia maalum katika swali hili ambalo naweza kukuuliza mwalimu wangu.
Yallah yallah. Sahih.
Naam, nilikuwa nataka kufahamu ni utaratibu gani au ni namna gani kwa yeyote yule anayetaka kusikilizwa, aheshimiwe pia na atekelezewe haja zake kupitia majini na binadamu na umheshimu pia.
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, hili ni swali zuri sana, na katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amewapa daraja kubwa kabisa ni sisi wanadamu.
Naam. Tayib. Naam. Mashaallah.
Walaqad karramna bani adama, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema tumemkirimu sana huyu mwana wa Adam alayhi salatu wassalam.
Wanadamu.
Sasa huyu mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu kwa nini? Amemdhalilishia viumbe wote wawe chini ya taa ya mwanadamu. Sasa basi, je, huyu mwanadamu kama atataka kuheshimiwa sana na wanadamu wenzake, lakini akataka heshima sana aheshimiwe na majini, na wao majini watekeleze yale ambayo anayoyataka, nini cha kufanya?
Naam. Naam. Naam.
Hili ndio jambo la msingi kabisa.
Tayib.
Katika hali ya namna hiyo, yapo maneno ambayo ndani yake yana taqatul almaghnatisiya, kwa maana yana vitu vinavyoitwa energy au msisimko wenye asili ya kimagnetic, kwa maana wenye asili ya mvutano wa kismaku.
Naam.
Haya maneno kama utayasema kwa kuwa yana magnetic hizo, yanawafanya binadamu pamoja na majini wawe chini ya taa ya mwanadamu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wanawavyuoni wakasema, man wadhaba ala tilawati hadhaini albaitain, yoyote yule ambaye atakayejua na akajilazimisha kuzisoma kwa utaratibu uliokuwa bora kabisa hizi beti mbili, hasa kwa hisabu ya kabuli wal ijaba, hisabu ya kabuli na ijaba.
Tayib. Kabul na ijaba. Naam.
Swali la msingi, hisabu ya kabuli ni zipi na hisabu za ijaba ni zipi?
Ni zipi? Tayib.
Hapa ndipo mahala ambapo panatofautiana hisabu hizi baina ya mimi na wewe Sheikh Ahmad na hata ndugu yetu ambaye anayetufuatilia, kwa maana hisabu hizi ni tofauti za alqabuli wal ijaba kwangu mimi ni tofauti na kwako Sheikh Ahmad, na ni tofauti kwa ndugu yetu ambaye anayetufuatilia hivi sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. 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 Wa ta'ala. Tayib.
Je, akizisoma kwa hisabu hiyo fi kulli yaumin, katika kila siku, nala ghinan wa saadatan, bila shaka mtu huyo Mwenyezi Mungu atamjalia katika zile njia za utafutaji wake, Allah atamfungulia na mtu huyo atapata kipato kikubwa kabisa, wa saada, na mafanikio yatamiminika kwake katika hali ya aina moja au nyingine.
Mashaallah. Au nyingine.
Lakini pamoja na kuyapata hayo, Wa ataatuhu linsu waljinnu, na watamtii huyu mwanadamu ambaye atakayeyafanya haya, watamtii wanadamu pamoja na majini, watakuwa chini ya amri yake.
Majini.
Anaweza kuwaamrisha, anaweza kuwatuma, anaweza kuwaelekeza, watakuwa wako chini ya taa ya amri yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Amri yake wa taala. Naam.
Wasara masmua alqauli, lakini kadhalika mtu huyu atakuwa ni mtu ambaye kauli yake inasikika na kutekelezwa kwa wanadamu na inasikika na kutekelezwa kwa majini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa taala. Naam.
Sasa nini ufanye ili haya yaweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Hapo sasa.
Naam, ulama wanasema wataktubu ala thawbi man yuridu haibatan au ghina. Bila shaka jambo ambalo utakalolifanya la msingi kabisa, kwanza upate vazi au nguo ya mtu ambaye anayetaka mtu huyo kuwa anaheshimika kwa watu, lakini kadhalika anaheshimika kwa majini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Majini. Wa taala.
Upate nguo yake, na ni vema zaidi ipatikane ile nguo ambayo imetoka muda si mrefu katika mwili wake, manake alikuwa kaivaa nguo hiyo, alafu ndipo anaivua sasa biidhnillah subhanahu, yani iwe na athari ya mwili wake huyu ambaye anataka taa inda nasi wa inda aljinni, kwa majini pamoja na watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Mwili wake. Subhanahu wa taala. Binadamu.
Katika hali ya namna hiyo utaandika beti hizi kwa hisabu ya kabuli na ijaba.
Ijaba.
Yani angalia, kusomea unasomea kwa hisabu ya kabuli na ijaba, na kuandika pia unaandika kwa hisabu ya kabuli na ijaba biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ijaba. Ijaba. Naam.
Watahruquhu ramadan, na utaiunguza ile nguo, hakikisha inakuwa jivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jibu.
Lakini kisha baada ya kuwa jivu, nini utakachofanya? Watakhlutu fi zaiti dhahabi, na utachukua lile jivu lililotokana na nguo ambayo iliyoandikwa beti hizi tena kwa hisabu ya kabuli na ijaba. Utachukua lile jivu utachanganya katika zaitu adhahab, mafuta ya dhahabu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Aldhahab. Mashaallah. Wa taala. Naam.
Watadfinu fil ardi, kisha baada ya hapo yale mafuta ya dhahabu ambayo kwa sasa tayari yamekushachanganywa na jivu lililotokana na nguo ya mtu ambaye bila shaka tunataka majini na wanadamu wamtii na wawe watu ambao wanamsikiliza sana, na awe mtu masmuul qaul, yani mtu ambaye kauli zake zinasikika sana.
Hakika.
Utayachukua yale mafuta ya dhahabu ambayo tayari yameshachanganywa na jivu la nguo la mtu yule, kisha baada ya hapo utaweka katika chombo safi, alafu utazika chini ya ardhi.
Jivu. Ardhi.
Yanazikwa chini ya ardhi takriban katika muda usiopungua masiku 19 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam.
Wa kulla yaumin, na katika kila siku miongoni mwa hayo masiku 19, tatlu bihisabi talibi, utakuwa unasoma beti hizi kwa hisabu ya yule anayetaka kutiiwa, kuheshimiwa na kutekelezewa mambo yake na binadamu pamoja na majini.
Hakika. Majini.
Utasoma kwa hisabu yake.
Yake.
Kwa maana kama mimi ninaitwa Yusuf, hisabu yangu haifanani na Ahmad.
Ahmad. Tayyib.
Lakini kadhalika na kama wewe unaitwa Asia, hisabu yako haifanani na Fatima katika hali ya namna moja au nyingine.
Nyingine.
Kila mmoja ana hisabu zake, liyakuna mutaan, ili awe ni mtu anayetiiwa, anatekelezewa, anasikilizwa, anakubalika na ana heshima na mvuto wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tiwa. Aheshimike. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wa baada hadhihi alayam, lakini baada ya kuwa tayari umemaliza katika masiku haya 19, taazim, utafanya azima.
Azma.
Kwa maana tunaposema taazim, maana yake utakuwa unapotaka kutumia unawekania, unatumia kwa jambo gani? Nataka majini wote wanitii na wanitekelezee majambo yangu, basi unapaka yale mafuta kwa taazim, kwa kuazimia. Nini unachokiazimia?
Sawa sawa.
Nini unachokikusudia? Nataka niende kazini kwangu, watu wote wakiniona heshima na nidhamu ziweze kutawala biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah. Wa ta'ala. Naam.
Watadhanu jasadaka hina alhaja, na utakuwa unapaka mwili wako wakati unapotaka Wewe uwe masmua alqaul, uwe unasikia kauli yako inasikika sana, uwe unapendwa sana, unatiiwa sana, unaheshimiwa sana, lakini uwe na mvuto wa hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Naam.
Wa hadhihi alabyat, na hizi ndo zile beti ambazo zinazotakiwa kuandikwa kwa hisabu ya kabuli na ijaba, na hizi ndo beti ambazo zinatakiwa kusomwa kwa hisabu ya kabuli na ijaba, na hizi ndo zile beti ambazo zinatakiwa zisomwe kwa hisabu ya ismi talibi, kwa hisabu ya yule ambaye anatakiwa kuwa katika hali ya namna hiyo. Beti hizo zinasomeka kama ifuatavyo:
Tayib.
Bisamsamin tamtamin wa binnuri waddiya bimihrashin hayushi bihi ljinnu suhira. Bitamtamin tamtamin wa binnuri waddiya bimihrashin hayushin bihi ljinnu suhira. Bitamtamin tamtamin wa bisamsamin samsamin wa binnuri waddiya bimihrashin hayushin bihi ljinnu suhira. Bisamsamin tamtamin wa binnuri waddiya bimihrashin hayushi bihi ljinnu suhira. Maneno haya yanaposomwa kutokana na zile tanafurul huruf, ule mpandano wa harufi, hii inatengeneza taqatul maghnatisiya, kwa maana energy au msisimko wenye asili ya magnetic, kwa maana sumaku katika hali ya aina moja au nyingine.
Naam. Harufi au nyingine.
Katika hali ya namna hii inatengeneza power ya huyu mwanadamu, hivyo atakuwa ni mtu ambaye mutaa inda nnasi wal jinn, anatiiwa kwa watu na majini biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Majini. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Wallahi ni ajab al-akhi Sheikh Ahmad, ni ajab sana na utendaji wake ulio bora kabisa.
Naam.
Hivyo tunatoa ilmu hii biidhnillah ili kila mmoja aweze kujifanyia yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Lau kama utataka sisi tukufanyie, ipo kanuni ambayo inayosema in tushghili nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache yake na kushughulika na yako, bila shaka wala wasiwasi utagharamia thamani ya kumfanya mtu aache yake na kudili na mambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tagharam thamana.
Hii ni ajabu.
Naam.
Yani ukitaka kuwa kipenzi cha watu, njia hii ni mujarabu sana biidhnillah.
Haswa. Naam.
Ukitaka majini wakutii na wakusikilize, njia hii ni mujarabu sana kabisa. Lakini ukitaka kuwa na mvuto inda nas, kwa watu, njia hii ni mujarabu sana biidhnillah. Hawezi kukuasi yoyote katika binadamu wala majini iwapo utafanya njia hizi, makubwa yanakwenda kuonekana biidhnillahi alkarim.
Mashallah. Alkarim. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tunafurahi sana na tunafurahika kwa yale mazuri kabisa na machache katika yale ambayo ulitufikishia sisi pamoja na mtazamaji ambaye tuko naye sambamba kabisa katika kufuatilia hili jambo muhimu sana. Tumepata kuona kwamba kuna mavazi ya umuhimu lazima yavaliwe pale ndo jambo liweze kukamilika. Pia kuna utaratibu mwingi ambao Dr. Sheikh Yusuf Diwan kaueleza humu. Sasa mimi nikushauri ndugu mtazamaji, hapa mimi tayari nishaipata mawasiliano ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Imebakia kwako tu, angalia katika skrini yako kwa chini hapo utakuta mawasiliano ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi yachukue moja kwa moja. Ukiona kwamba mimi utaratibu huu ni mgumu sana, mimi binafsi yangu siwezi kuufanya, basi mtafute kupitia namba hizo unazoziona hapo katika screen Dr. Sheikh Yusuf Diwan, utampata moja kwa moja na atakupa utaratibu wote kabisa namna ya shughuli hii utakavyoweza kuifanya, wewe uheshimiwe, wewe utekelezewe haja zako, wewe ufurahiwe na kila mmoja katika biashara zako, mambo yaende. Ukitaka kupandishwa cheo ufanye vipi, utaratibu wote utaupata kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Na kusisitiza tena, ukiona kwamba jambo hili huliwezi, basi mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mwamba wa miambani, mwalimu wa walimu, atakupa taaluma iliyokuwa bora kabisa, na utaona namna gani utukufu, daraja, mafanikio makubwa kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah yatakavyoweza kuwa pamoja nawe kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah, ndugu mtazamaji, baada ya kipindi hichi kinachokuja kipindi kingine kizuri zaidi kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikuage kwa kusema tu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Tafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.